Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Nenda ukakae.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kauli mbiu, tia nia, kanyaga mafuta, nenda ukakae.
Hii ni kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika viwanja hivi vya Chaboko, mwisho wa Noa hapa kata hii ya Charambe jijini Dar es Salaam, ambapo leo ni siku ya nne ya kongamano letu, na mengi umeona toka siku ya kwanza, ya pili na ya tatu ambayo yanajitokeza mara tu baada ya kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu kuwa linafanyika viwanja hivi, tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu.
Naam, tia nia, kanyaga mafuta, nenda ukakae. Kama na mtoto wako pia hakikisha unamkanyagisha. Haya, twende tukakanyage.
Lakini sanjari na hilo, bila kuwasahau wadhamini wenza Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Zoezi ambalo unaliona ni zoezi la ukanyagaji wa mafuta ambalo linafanyika katika maeneo haya ya Chaboko,
Allahumma salli ala Muhammad. Tia nia, kanyaga mafuta, kakae. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
mwisho wa Noa hapa ambapo zoezi hili linafanyika, na watu kama hivyo ambavyo unawaona, kila mmoja akiwa kanyaga mafuta na anaenda upande wa pili kule.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Sauti ambayo unaisikia ni sauti ya Alhabibi Mungia.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini Subiani. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Allahumma tia nia, kanyaga mafuta,
Ni kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika maeneo haya ya Chaboko.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa kukujuza kile ambacho kinafanyika katika maeneo haya, lakini walau kwa uchache tutaweza kuwasikia watu ambao wamekanyaga mafuta mara tu baada ya kumaliza mafuta, kile ambacho wao wameweza kukishuhudia.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Salamu alaikum.
Tufahamu jina
Jina lako na umetokea wapi?
Naitwa Juma Omari, nimetokea Chaboko.
Ni siku ya ngapi umefika hapa kwenye hili kongamano?
Ya nne.
Toka siku ya kwanza. Leo kuna zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta, labda upande wako umelionaje zoezi hili?
Ni zuri tu, wala nina shida.
Na haya ambayo yanatokea viwanjani hapa, ukiwa kama mwanachaboko unayaonaje kwa ujumla wake?
Ninayaona yanavyotokea.
Labda lipi ungependa kumwambia Sheikh Sharifu? Ungependa kumwambia neno gani?
Aendelee kwa shauri wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuone maovu yanayofanyika Chaboko.
Nikushukuru sana. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naona wakiwa wanatoka katika eneo hili, najaribu walau kuongea na mmoja mmoja. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam, kwema.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Arafa Nurdin Mpenzi.
Sisi leo tuna siku ya nne kwenye kongamano hili. Wewe ni siku ya ngapi hapa?
Leo siku ya tatu.
Siku ya kwanza kwa nini umeikosa?
Siku ya kwanza nilikuja, ya pili kasoro jana sijaja.
Na uliweza kuangalia yale maji, nini ambacho labda ulikiona?
Mnamenisaidia.
Na leo kuna zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta, labda unajisikiaje mara tu baada ya kuwa umemaliza zoezi hili?
Najisikia fahari. Mungu amfanyie wepesi shehe yetu. Aishi miaka mingi na aje kutusaidia tena.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linaendelea kufanyika, na kama hivyo ambavyo unawaona wakazi hawa bado wanaendelea kuja katika maeneo haya ili wao wa kila mmoja kwa namna yake ama nyingine. Namuona dadangu akiwa ametoka hapa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tufahamu jina lako. Umetoka kwenye zoezi la ukanyaga mafuta, umelionaje kongamano na mpaka zoezi hili ambalo linafanyika? Nikushukuru. Wakati ndio wakati sahihi. Ni kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika katika maeneo haya, lakini pia pembeni namuona mama yangu huyu akiwa na mtoto mdogo naye ametoka kwenye eneo hili. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tufahamu jina lako.
Rahma Abdul Wahid.
Ni siku ya ngapi umetoka kwenye kongamano?
Tangia alianza.
Toka lianze. Kwa nini hujakosa?
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubadilishie maisha.
Labda tu kwa faida ya watazamaji ambao wanaangalia, nini ambacho unakitegemea, nini ambacho labda utakipata, nini ambacho athari ya kongamano hili pindi likiisha, uona utaondoka na kitu gani?
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Sheikh Sharifu atuendelezee, yani dua kila siku azidi kutupigia dua, yani akiondoka na sisi tuwe safi kabisa.
Haya yanayoendelea na dua ambazo zinafanyika na kilichotokea jana, wengi mmekishuhudia, labda hii ni ishara gani kwenu wanachaboko?
Hiyo ishara tatu, yani ishara ya hatari. Hatari kubwa.
Wachawi wapo
wengi sana, ndio kwanza tunayaona.
Hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo.
Sasa leo umetoka kwenye zoezi la ukanyagaji wa mafuta, unajisikiaje mara tu baada ya Kwenye hili zulia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukanyaga mafuta. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie miili yetu iwe safi kila kitu.
Nikushukuru. Ni wakazi hawa wakiwa wanatoka, lakini kwa mbali namuona dada yangu akiwa anatoka. Yeye nimsimamishe kidogo hapa hapa kwenye zulia. Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi.
Umekuwa ni mmoja wa watu ambao unafuatilia sana Firdaus TV, lakini pia unamfuatilia Sheikh Sharifu yale ambayo yanatokea. Leo zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta umelionaje upande wako?
Yaani nimeshukuru Mungu kwa kweli, na nimeliona lina furaha kubwa kwa kweli na amani kubwa kwa kweli.
Ulisha kufanikiwa ama kupita maeneo kama haya?
Sijawahi toka nianzie, ndo kwanza leo naona.
Nini umeona utofauti wake hapa na kule?
Yaani utofauti mkubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea wala hatujawahi kumuona shehe yote aliyeweza kufanya haya. Kwa hiyo tunashukuru sana, yani ni tofauti mkubwa, na ndio maana nafuatilia. Naona hata wanaoniangalia kwenye televisheni kwa kila siku lazima wanione.
Wamekupigia simu?
Bado hawajanipigia simu. Hawajanipigia simu, lakini nahisi watanitafuta.
Nikushukuru.
Asante.
Ni zoezi hili ambalo linaendelea la ukanyagaji wa mafuta, lakini pia Director Vasha akiwa amepita kwenye zoezi hili, na mbali namuona msaidizi wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri naye akiwa anapita kwenye mafuta haya. Sio wewe ni msaidizi wa karibu wa Sheikh Sharif, kipi kimekupa msukumo wa kupita kwenye maeneo haya?
Kutokana na imani na ile jambo linalofanyika hapa, kwa mujibu wa sheria na utaratibu niliotazama hapa, naona na kila sababu na mimi kukanyaga nikaacha nuksi na balaa na mikosi katika viwanja hivi, niondoke nikiwa salama.
Kwa nini usingewaacha tu labda wanakongamano wakapita peke yao?
Hapana, huwezi kuacha kheri kama hizi. Mimi ni mtu wa kheri, kila ninapoona jambo zuri lazima na mimi nishiriki katika hilo.
Matangazo haya moja kwa moja ambao labda wanatamani kuja hawajafika, unawaambia nini?
Mimi naona wawai, kwa sababu wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, alafu hujui lini utafanikiwa. Kwa hiyo huenda hii ndio ikawa sababu mimi ya kuondokewa na nuksi na mabalaa na mikosi.
Au wengine wanakosea matumizi ya kunywa, wao wanaoga. Huyu ni CEO ambaye amemaliza hapa, ni katibu wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Salamu alaikum. Tufahamu jina lako? Tuongee kidogo hapa. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama hivi ambavyo unaona watu wanaendelea kupita hapa kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu, leo ikiwa ni siku ya tatu toka kuanza kwa jambo hili, kama hivi ambavyo unaona wote wakiwa wanatoka hawa wameshikilia viatu vyao, lakini namuona mama hapa anavaa viatu. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako na umetokea wapi?
Naitwa Rukia Rashidi, natokea Maji Matitu.
Umepita kwenye mafuta haya, unajisikiaje?
Sijajisikia chochote.
Ni wakazi hawa wakiwa wamepita hapa kwenye mafuta haya. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta ambalo linafanyika maeneo haya ya Chaboko, mwisho wa Noa, na hii ni sehemu ya kwanza ya interview ambayo nimeanza nayo. Punde tu utaona sehemu ya pili ya interview ambayo inafanyika hapa. Crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alabibi Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu